This message from the Holy Spirit
Ujumbe ni kutoka kwa Roho Mtakatifu.
when I was praying there in the mountain.
Nilipokuwa nikiomba kule mlima maombi.
And this message
Na ujumbe huu
was for all Christians
ulikuwa ni kwa Wakristo wote
all over the world.
dunia nzima.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
So the Spirit of God was ministering to me,
Kwa Roho Mungu alikuwa akinihudumia, akinipa ujumbe huu.
giving this message. And this message is for all Christians all over the world.
Lakini ujumbe huu ni kwa Wakristo wote dunia nzima.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And this message,
Na ujumbe huu,
if you walk in this message,
ukitembea katika ujumbe huu,
sure, your life is going to be the life of freedom.
hakika
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Okay, the message is
Ujumbe
how freedom dwells in your heart.
ni kwa namna gani uhuru unakaa ndani ya mioyo yetu.
He was ministering to me.
Alikuwa akinihudumia
Say, tell my people how freedom dwells in their hearts.
akisema, waambie watu wangu ni kwa namna gani uhuru unaweza kukaa ndani ya mioyo yao.
So the main message was how freedom dwells in your heart.
Kwa ujumbe mkuu ilikuwa ni kwa namna gani uhuru unaweza kukaa ndani ya moyo wako.
He started ministering.
Akaanza kunifundisha
Freedom comes in your heart is only when you spend your time to meditate good, not bad.
uhuru unakuja kukaa ndani ya moyo wako ni pale tu unatumia muda wako kutafakari mema na sio mabaya.
He said, and the good things is not coming from the word of your mouth or the word of your desire.
Akasema, na vitu vyema haviji kutokana na maneno ya kinywa chako ama maneno ya matamanio yako.
He said, good things comes only from the word of God.
Akasema vitu vyema vinakuja tu kutoka kwenye neno la Mungu,
Because the word of God is your freedom.
kwa sababu neno la Mungu ndio uhuru wako.
That's why the first freedom you are getting through accepting Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Ndio maana uhuru wako wa kwanza unaopata kupitia kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
He said, when you believe in his name from inside of your heart,
Akasema unapoliamini jina lake kutoka ndani ya moyo wako,
sure freedom dwells in you.
hakika uhuru unakaa ndani yako.
He said, okay, now you know how the first freedom dwells in your heart.
Akasema sawa, sasa unafahamu ni kwa namna gani uhuru wa kwanza unaingia ndani ya moyo wako.
Yes. He said, another steps, it is you to maintain the freedom until freedom become your lifestyle.
Akasema hatua nyingine ni wewe kutunza uhuru mpaka uhuru uwe ndio sehemu ya maisha yako ya kila siku.
He said, as a human being, I know you have a lot of mistake.
Akasema kama binadamu ninafahamu mna makosa mengi.
No man is perfect, and there is no way you can live without a mistake.
Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu na hakuna namna ukaishi bila kukosea.
Praise hallelujah. He said, as you know, from beginning, mistakes makes you to live in pain, tears, and slavery.
Akasema kama unavyofahamu tokea mwanzo kwamba makosa yalikufanya uishi katika maumivu, machozi na utumwa.
Tears and slavery. He said, and there is no end of your mistake as long you are still living in this evil world.
Akasema na hakuna mwisho wa makosa kwa kuwa bado unaendelea kuishi katika ulimwengu huu wa uovu.
He said, I know every Christian person loves to live with joy
Akasema nafahamu kila Mkristo anapenda kuishi maisha ya furaha
and to do good every day in his life.
na kufanya mema kila siku katika maisha yake.
He said, the main way that can make you to live without a mistake in this world, even if you are doing it,
Njia pekee ambayo inaweza kufanya uishi hapa duniani bila kukosea hata kama unafanya makosa
is to meditate the word of God.
ni kulitafakari neno la Mungu.
Because in the word of God, you find your own freedom.
Kwa sababu ndani ya neno Mungu unaupata uhuru wako mwenyewe.
Because freedom is not out of the word of God.
Kwa sababu uhuru hauko nje ya neno la Mungu.
If you spend your time in the word of God,
Ukitumia muda wako mwingi kwenye neno la Mungu,
freedom will dwell in your heart.
uhuru utaingia ndani ya moyo wako.
And your life will be the life of freedom.
Maisha yako yatakuwa ni maisha ya uhuru.
But even if you are a slave
Lakini hata kama wewe ni mtumwa wa matatizo
of the problem because of your weakness,
kwa sababu ya udhaifu wako,
but it takes you to be out of your slavery
lakini inakuchukua mwenyewe kutoka nje ya utumwa kupitia kutafakari uhuru.
through meditating the freedom. Remember, freedom is Jesus Christ.
Kumbuka uhuru ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio uhuru kweli.
And Jesus Christ is freedom indeed. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Said, my child, tell the world the truth
Akasema mtoto wangu, uambie ulimwengu kweli
about the true freedom
kwa habari ya uhuru wa kweli,
that is not out of Jesus Christ Savior.
kwamba hauko nje ya Yesu Kristo Mwokozi.
He said, that's why all the messenger of God,
Akasema ndio maana wajumbe wote wa Mungu
they are using the name Jesus Christ to set all the children of God free.
wanatumia jina la Yesu kuweka watoto wa Mungu wote kuwa huru.
The name Jesus Christ is freedom.
Jina la Yesu Kristo ni uhuru.
The name Jesus Christ is freedom.
Jina la Yesu Kristo ni uhuru.
He said, the name Jesus Christ is freedom.
Akasema jina la Yesu Kristo ni uhuru.
The name Jesus Christ is freedom.
Jina la Yesu Kristo ndio uhuru.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So, for the more confirmation
Kwa uthibitisho zaidi
is in the book of Acts 3, 1 up to 80,
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3
verse 1 up to 80,
mstari wa kwanza mpaka wa 8,
and John 8, 31 up to 32. Because every message of God must be direct in the Word of God.
kwa sababu kila ujumbe wa Mungu lazima uende moja kwa moja kwenye neno la Mungu,
Should not be against the Bible.
usiwe kinyume na Biblia.
So this is the message of the Holy Spirit.
Huu ndio ujumbe wa Roho Mtakatifu, ndio ujumbe wa Roho Mtakatifu.
It's the message of the Holy Spirit. The name Jesus Christ is freedom.
Jina la Yesu Kristo ndio uhuru.
The name Jesus Christ is freedom.
Jina la Yesu Kristo ndio uhuru.
Was just the voice was just repeated.
Ile sauti ilikuwa inajirudia.
Praise hallelujah. This is the message the Holy Spirit gives me
Huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa kutuongoza.
to guide us how we can live freedom life even though we have some circumstance.
Tunawezaje kuishi maisha uhuru hata kama tuna hali fulani zinazotusumbua?
So I deliver to you and I deliver to the whole world
Kwa na uachilia kwako na uachilia kwa ulimwengu mzima,
so that they must rejoice in Christ Jesus.
ili kwamba kila Mkristo lazima afurahie ndani ya Yesu Kristo.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
As I told you, always God Father is happy to see us we are free indeed.
Kama nilivyokuambia, wakati wote Mungu Baba anapenda kutuona tukiwa huru kweli.
He don't want us to be in any kind of slavery.
Hataki kutuona tukiwa katika hali yote ya utumwa.
So now we know we may be in any kind of circumstance
Kwa sasa tunafahamu tunaweza kuwa kwenye hali ya aina yoyote,
and still we can live a freedom life.
lakini bado tunaenda kuishi maisha ya uhuru.
I believe this message
Nimeachilia ujumbe huu
is a message for all of us.
kwa sababu ni ujumbe kwetu sote.
I believe if you work on it,
Naamini ukitembea katika ujumbe,
your life is going to be the life of freedom.
maisha yako yanaenda kuwa ni maisha ya uhuru.
It's going to be the life of freedom.
Yanakwenda kuwa maisha ya uhuru.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpiga Yesu makofi.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpiga Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV.
Clap a hand.
Jesus Christ loves you.